Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Upendo wa Yesu we umeleta tumaini yo. Upendo wa Yesu o. Upendo, upendo. Umoja, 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 umoja. Umoja, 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 umoja. Umoja wa Yesu we umetuweka pamoja. Umoja wa Yesu we. Umoja, umoja. Amani, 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 amani. Amani, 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 amani. Amani ya Yesu we imetuweka salama. Amani ya Yesu we. Amani, amani. Furaha, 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 furaha. Furaha, furaha, furaha wapendwa. Furaha ya Bwana hiyo ndiyo nguvu yetu we. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu we.
Upendo ni kitu cha muhimu sana. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34, amri mpya nawapa, mpendane. Upendo ukiwepo, Mungu anashuka. Upendo ukiwepo, nguvu za Mungu zinaonekana. Haleluya, haleluya!
Pia umoja huleta nguvu, nguvu ya kufanikisha mambo. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 133 mstari wa kwanza, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.